Wazee wazee wazee, ni Allymajusty Draft Tz. Bana, leo palikuwa na mchezo kati ya King Jeffa na Dogo Paulo, kati ya King Jeffa na Dogo Paulo. Mchezo umeisha kwa goli 1-0, Dogo Paulo akiibuka mshindi. Bana, mchezo wa leo ulikuwa umebalance sana, lakini nataka kuleta goli ambalo Dogo Paulo alipata kwenye kavimba aliyoanza yeye na mchezo wa mwisho kabisa kwenye tege ya mwisho kabisa ambayo ilileta kipande ambacho Dogo Paulo alikuwa anasema sare, huku King Jeffa alikuwa anasema goli, lakini kipande ni sare. Kwa nitaleta hayo matukio mawili makubwa katika siku ya leo. Kwa hiyo hii ni kavimba ambayo Dogo Paulo alipata, King Jeffa alipata kwa mayai akairudishaga. Ila sasa unajua bwana, wazee watu wanajua sana kukagua mabao. Hii imekuja imempalia leo. Kwa alicheza kavimba akashtua, akatoka hapa akamaliza, akatoka hapa akatoka. Ikumbuke kwamba King Jeffa ni upande wa blue. Kwa Dogo Paulo akatoka hapa akatia kiboko cha mabano hapa. Apotea kiboko cha mabano King kama kawaida, Dogo Paulo akashtua akakata. Inachezwa kama hivi, kama siku ile ilivyokuwa inachezwa mechi kati ya nanilia Dogo Paulo na King Jeffa na Mayai. Akashika hapo, aliposhika hapo bwana King Jeffa akashika hapa, akashtua, akapaki. Sasa hapa kama mnakumbuka Mayai yeye aliingiza mguu huu ndo bao likazaa goli. Kwa hiyo watu kama wameenda wameikagua hivi. Hii imekuwa imekaguliwa. Kwa hiyo Dogo Paulo hapa akatia kiboko. Kwa mguu kama mguu tofauti kidogo, akatia kiboko hapa. Kwa hiyo hapa akatia kiboko na akawa amemlenga King Jeffa kwamba akileta hapa atapiga hizo mbili. Kwa hiyo alipotia kiboko hapa Paulo akawa anatamba kwenye hii ngoma kwamba hii ngoma tayari itakuwa ina majibu. Umeona eh? Kwa hiyo hapa King Jeffa akalala akacheza kete hiyo hapo. Umeona eh? Alipocheza kete hiyo hapo, bwana Paulo hapa akacheza akamaliza hapa, akamaliza. Alipomaliza King Jeffa akashika hapa. Alipofika hapa Paulo akakata hapa juu. Kwa bao likawa tayari linakuwa kama limemuelemea King Jeffa. Kwa King Jeffa hapo alichokifanya, ilibidi atoke na mtoto huyu hapo. Umeona eh? Alipotoka na mtoto huyu hapo, bwana Dogo Paulo akacheza hapa. Alipocheza hapa, ikabidi King Jeffa hapa ashtue. Kwa bao likawa kidogo liko bovu upande wake, akashtua. Aliposhtua kwa akapigwa tisile hii. Pigwa ifosi ambayo alikuwa ameviziwa muda mrefu sana. Akala huku hapa King Jeffa akatoka hapa. Sasa ukiangalia hapa bao linakuwa limeisha. Kwa sababu gani? Dogo Paulo akiingia huku bao linakuwa hamna tena bao humo, yani bao limeisha, atapiga tu hapo nakuwa lina hamna bao. Kwa hiyo au kokote atapocheza, lakini bao linakuwa limefanyaje? Limetamatika. Kwa hiyo likawa goli la kwanza ambalo Dogo Paulo alipata kwenye kavimba ambayo alianza yeye. Unaona bana eh? Kwa hiyo huu ulikuwa ni mchezo ambao ulizaa goli katika seti ya Omari John. Kwa hiyo mechi zote zikatoka sare Omari John katika mechi zilizobakia ikafika kwenye tege ya mwisho kabisa, tege ya mwisho kabisa ambayo King Jeffa alisaka, lakini ikaleta kipande ambapo kwenye grupu watu wengi wakina Unstoppable wanasema kaenda, wengine wanasema kaenda, wakina Mayai wanasema goli, lakini kile kipande hakina goli, kilikuwa ni sare. Master Shuku akaja akasema wapange tu sare hapo wakubaliane. Kwa hiyo huu mchezo ulikuwa ni tege ambao alianzishiwa Dogo Paulo, alafu nani akashika mguu wa Meja King Jeffa. Dogo Paulo alivyoshtua akajiacha hapa. Alipokula Dogo Paulo hapa hakupiga tege ya kujiacha. Watu wanakuwaga wanapiga hapa ili ikamilike tege ya kujiacha. Dogo Paulo yeye akamlenga. Hii ni michezo ambayo mara nyingi wanachezaga watu ambao hawataki kucheza tege ya kujiacha ili mtu asiingie kwenye nini? Kwenye vyumba. Kwa hiyo akacheza hiyo. Kwa hiyo ilipofika hapa King Jeffa akacheza hapo. Alipocheza hapo Dogo Paulo akacheza hapa. Umeona eh? Ilipofika hapa King Jeffa akacheza hapa. Dogo Paulo akacheza hapo. Umeona eh? King Jeffa akacheza King Jeffa hapa akacheza hapa, ilikuwa ni zamu ya King Jeffa. King Jeffa hapa akacheza hapo.
Alipocheza hapo Dogo Paulo akamkumbatia hapa juu. Alipomkumbatia bwana King Jeffa akashtua. Aliposhtua Dogo Paulo akaingiza mtoto ndani. Kwa akala hizi mbili. King Jeffa alipokula hii akachanganya, alafu akala hapa. Unaona bwana eh? Kwa bao likaliko style hii hapa. Kwa King Jeffa akatoka, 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 akazuiliwa hapo. Dogo Paulo akazuia naye hapo. Alipozuia hapo, King Jeffa akatoka, Dogo Paulo akashtua, King Jeffa akatoka. Umeona eh? Alipotoka hapo, hapana. Hapa alipozuiliwa, Dogo Paulo akazuia. Alipozuia hapo, King Jeffa hapa, King Jeffa hapa akacheza hapa. Alipocheza hapo, Dogo Paulo akashtua. Aliposhtua King Jeffa akatoka. Kwa hiyo hapa Dogo Paulo akaona kama atapigwa kule juu afu mambo atakuwa mengi. Kwa hiyo akarusha huyu mtoto afu akasota. Kwa hiyo bwana King Jeffa akasota, Dogo Paulo akachanganya, akapiga kiboko hapa juu, King Jeffa akasota, Dogo Paulo akashtua hapo. Aliposhtua, Dogo Paulo aliposhtua, King Jeffa akapaki, akashtua tena ikete, King Jeffa akaingia. Kwa hiyo hapa sasa King Jeffa, Dogo Paulo akarudi juu. Umeona eh? Kwa King Jeffa akatoka, akashtua, akatoka. Akashtua, yani kawa tu anashtua ikete, akatoka, amna. Hapa akawa akatoka zake huko juu, akatoka, ikete ikawa anaisindikiza, anatoka, anarudi, anazuia, akatoka hapa, anakuja hapa. Umeona eh? Kwa hiyo ikawa kama ni kete fulani ambayo inasubiriwa tu kwenda kingi. Umeona eh? Kwa hiyo bao likawa liko katika design hiyo hapo kwanza. Kwa hiyo hapa bwana King Jeffa akatoka, bwana Dogo Paulo akamsubiri, akatoka, akasubiriwa, akacheza hapa. Hapa kuna step moja ambayo nimeiruka. Kuna step moja ambayo nimeiruka hapa kabla ya hapa. Alipofika hapa, akawa amecheza hapa, akatoka hapa, akacheza hiyo kwanza, akatoka hapa, akacheza hii, akatoka hapa, akacheza, alipocheza hiyo, akacheza, akatoka, akacheza hii, akashtuliwa, akapaki. Hapo paki akaja akamsubiri. Ya bao likawa liko design hii hapa, kwamba alimsubiri hapa kwa makusudi, alimsubiri hapa kwa makusudi kwamba akiingia kingi atachokifanya yeye ata mix. Umeona eh? Akimix ukila huku yeye anaachia, kwa atazunguka tatu zote itakuwa ni sare. Hii ndio step nilikuwa naitafuta. Kwa hiyo hii ndio step ambayo bwana Dogo Paulo alikuwa anaivizia. Kwa hiyo hii alivyoiona King Jeffa ikabidi ya mix hapa juu. Hapo mix hapa juu, bwana Dogo Paulo akala hii. Alipokula hii, akamaliza hapa King Jeffa, Dogo Paulo akala naye akala. Kwa bao likawa kwa design hiyo. Alipokula bwana nani akatoka hapo Dogo Paulo, Dogo Paulo akatoka hapa, King Jeffa akaja meja, Dogo Paulo akashika hapa, King Jeffa akarudi huko, Dogo Paulo akapiga hapa kiboko, King Jeffa akatoka hapa, Dogo Paulo akaja hapa. Sasa hapa ndo pakawa pana utata hapa kwamba hili goli huyu anasema sare, hili goli huyu anasema sare. Kwa hiyo hichi ni kipande ambacho mwisho wa siku kinakuwa sare, hakina goli. Yaani hichi utazunguka sana. Alipata kingi lakini ikawa sare. Kwa hiyo mechi ikaisha 1-0. Hichi ni kipande ambacho kina sare. Kwa hiyo kama unataka vipande unaweza ukamwekea mtu kipande ukamtry ukamwambia bwana za njano mimi natoa sare. Za blue zinatakiwa zishinde. Kwa hiyo kama mtu akiingia cha kike anapoteana. Hichi ni kipande ambacho ni sare, hakunaga goli hapo. Hizo kitu huwezi kuja kuzichukua, utakuja utachanganyiwa, moja itapita kingi au utatoka meja, nani ataingia kingi. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo ndio matokeo yaliyotokea leo katika mechi ya Dogo Paulo dhidi ya King Jeffa, Dogo Paulo akiibuka mshindi. Dogo Paulo akiibuka mshindi. Wazee wazee, usisahau kusubscribe channel ya Allymajusty Draft Tz. Kuna mechi kati ya Ronaldo na Nungu. Ronaldo anaongoza katika seti ya Marijoni, mchezo wa kwanza kabisa alipata. Kwa hiyo tutaiposti baadaye.